Acha nikwambie, when you see people talking about you, asifiwe sana.
Ukiona watu wanakuongelea, sio kama kuna kitu umewagusa.
And let me tell you something. Acha nikwambie kitu kimoja.
Mti mwenye matunda ndio unaangaliwaga, na huo mti mwenye matunda ndio unapigwa mawe
The person that has fruits is always watched. That tree that it is
Wakianza kusema, don't worry about it.
when they start speaking, usiogope.
Wewe songa mbele.
Tatu inachukua siku 3 wewe kupata gari lako.
It takes 3 days for you to have your new car. It doesn't take God to do a year.
Hahitaji Mungu kuchukua mwaka.
It's just a matter of a blink of an eye.
Kitendo cha kufumba na kufumbua.
Usibadilishe ushuhuda wako.
Do not change your testimony.
Uwe na mtazamo huo huo.
The same point of and you shall see things working out.
Utaona vitu vinafanyika. You know, the Bible says in the Old Testament, inasema kwamba you will fetch from the rivers of salvation.
Unajua Biblia inasema kwenye Agano la Kale, this is what it says. Utatafuta katika kijito cha wokovu wako.
You will fetch the waters from the rivers of salvation.
Utatafuta katika kijito ya kijito cha ufunuo wako.
Ilipokuja Agano Jipya, maandiko yanasema kwamba ndani yako sio utachota, ndani yako kutamiminika maji ya uzima.
When it comes to New Testament, this is what the Bible says. Inside you, you shall not draw. Inside you, there shall flow the waters of life.
Maana yake ni nini?
This is what is.
Mungu ameweka kiwanda ndani yako.
God has given whatever
Unachohitaji ni kuachilia tu vitu vitoke ndani yako.
you shall release the things to come out.
Nataka niwatie moyo watu hapa.
I want to encourage you people.
It is not over until it is over.
Haijakwisha mpaka imeisha.
Sema amina.
Semina.
Hata kama unahitaji kazi, wanakuambia ondoka, hakuna kazi, watalazimika kukuita wenyewe.
Even if you need one, they tell you there is no job. They will be forced to call them by
Kama unaamini sema amina.